Have failed.
Kuna mambo katika ulimwengu wa roho yanayopambana na wewe kwamba huwezi kuvuka kimataifa.
There are things in the realm of the spirit that fights you, that you cannot cross internationally.
Mwezi huu neno ambalo Mungu ametupa, nimelitangaza asubuhi,
This month, the word that God gave us, I announced it in the morning,
ni mwezi wa malango yako kufunguka.
is the month of your doors to be opened.
Amen.
Inua mikono juu, sema ni mwezi wangu
Raise and say, it's my
Mwezi wangu
wa malango yangu kufunguka.
month of my doors to be open.
Sema tena,
It's my month of my doors to be open.
sema tena.
This is my month of my doors to open.
Mwambie jirani yako malango yako yatafunguka.
Tell your neighbor, your doors will open.
Malango kibiashara, malango kiuchumi, malango ya ndoa, kwamba unaolewa, unaoa, kuna milango lazima ifunguke.
Doors in business, doors in economy, doors of marriage. You are married, you're given to marriage. There are doors which has to open.
Pokea.
Amen.
Receive. Hallelujah. Woo.
Kuna malango yasipofunguka, hata upambane vipi kuolewa hakuna.
There are doors. If they are not opened, regardless of how you fight to be married, you none.
Kuna watu wameweka kufuli.
There are people who have put the padlock.
Simeona kuna watu hapa wanatapikaga makufuli.
You have seen people here vomiting padlocks.
Yaani watu tena wanatapika kufuli na funguo zake.
And they vomit the padlock with its keys.
Mmeshaona hapa, si ndio?
You have seen it here, yeah?
Yaani mtu anakuloga, anafunga na anakumezesha hiyo kitu na funguo zake.
Somebody bewitch you. He closed and he put in you with its keys.
Manake ili ufunguliwe lazima mtu awe na uwezo wa kupasua tumbo lako, atoe kufuli, atoe funguo, alafu ndio uwe huru.
I mean, for you to be delivered, somebody has to have power of operating your stomach, remove that padlock, remove the keys, and then you'll be set free.
Lakini hapa kwa upako kufuli linatoka na funguo zake.
But here with the anointing, the padlocks will come out with its keys. Hallelujah.
Leo sitaki kuongea sana,
Today I don't want to speak much,
lakini nataka unielewe sana
but I want you to understand very much.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.